Tusikie sasa kutoka kwa Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, halafu pia tutasikia kutoka kwa Khalid Chukuchuku, na yeye pia ni afisa habari wa KMC.
Wachezaji wetu kwa hivi sasa wako kambini wakiendelea na program ya mazoezi chini ya mtaalam Mwalimu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake, tukijiandaa na mchezo wetu wa Jumatano tarehe 6 dhidi ya mama mwenye nyumba KMC, mchezo ambao utachezwa saa 10 kamili jioni. Maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri na vijana wetu wako tayari kwa ajili ya mchezo huo, na tumepokea taarifa ya kwamba mchezo wetu umesogezwa mbele kutoka tarehe 5 Jumanne kwenda mpaka tarehe 6 siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano. Kwa upande wetu hiyo ni taarifa njema sana na tumefurahi pakubwa kwa sababu imetupa muda mzuri zaidi wa kuendelea kufanya mazoezi na tutatumia kufanya maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo wetu. KMC ni moja mwa timu ngumu sana katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo unapoenda kucheza nao unahitaji upate enough time kwa ajili ya kujiandaa zaidi. Kwa hiyo tumepata huo muda wa kujiandaa, leo tunajiandaa ili Jumatano twende tukafanye kile ambacho tumekusudia kufanya. Abdulrazak Hamza pamoja na Yusuf Kagoma bado wataendelea kuwa nje kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kijumla ni kwamba vijana wetu bado wanaendelea na matibabu mpaka hapo watakapokaa sawa, watarejea uwanjani kuja kuitumikia Simba Sports. Kampeni yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Tangu tumepoteza kwenye dabi tukajiwekea mkakati mpya wa kutopoteza tena mchezo mwingine wowote, na tumshukuru Mungu, tumeishi kwa vitendo malengo yetu. Tumefanya hivyo dhidi ya Prison, tumefanya hivyo dhidi ya Namungo, vivyo hivyo dhidi ya Mashujaa, na Jumatano ni dhidi ya KMC. Kwa hiyo tunataka kuendelea ama kuwa na mwendelezo chanya wa kupata matokeo mazuri, na of course hilo ukilitazama kwa jicho la kitaalam unaliona linakwenda kutimia kwa sababu ya ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika siku hadi siku. Ukiangalia timu yetu hivi sasa ina improvement ya asilimia kadhaa kutoka timu tuliyokuwa nayo mwezi wa 8 na timu tulionayo hivi sasa mwezi wa 11. Pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini timu yetu ina improvement ya kiwango fulani. Hatutaki kupoteza tena mchezo. Tumeshapoteza michezo miwili, tumejiwekea sasa tusipoteze. Inaweza ikatokea tukapoteza, this is football na ligi ni ngumu, lakini hatutaki kupoteza tena.